Kofi. Hakikisha umejichukulia kimoja pale. Tuko na kikundi cha kutoka Ivovoani, wale wanauza kwa wale wanaovaa wanaopenda wakati huu wa baridi, kuna sweta pale zimeshonwa na mikono yao, na vile vile wanauza kamba za kufunga mfugo, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, utazipata pale. Tuwapigie makofi. Vile vile tuko na kikundi pale kutoka Ivalini, wanakuuzia pale kikapu kwa wale wanaoenda sherehe mbalimbali, kina mama zetu, utanunua kikapu pale, na vile vile wanauza ushanga, yani kuvaa kwa shingo uonekane maridadi. Ni kikundi kinatoka Ivalini. Tutakuomba kabla ya sherehe hizi ziweze kuisha, fika pale, chukua ushanga ama chukua sweta, na vile vile kwa walio na mifugo chukua kamba pale, ili ukaweze kunaye kumpatia kitu abaki nacho. Naarifiwa kwamba timu yetu iko tayari kabisa. Wacha tuwape masikio ili tuweze kuwasikiliza na kuburudika pamoja. Karibuni. Tutangaze hii biashara vile tumetangaza ile ingine, si ni kweli? Haya, wangapi wako tayari tusikie zinauzwa aje? Jina la anayeuza ni nani? Haya yote tunasikia saa hii, na ni pesa ngapi kwa kila picha, si ni kweli? Haya, tuanze.
Majina yangu ni Nicholas. Kwa sign name mimi naitwa Nicholas. Yes. Niko na vitu mingi tofauti tofauti, niko hapa nimeweka kwa display and they are very good. This is the work of my hands. Mimi nafanya hii kazi and they are very beautiful, nazitengeneza kutoka kwa vitu tofauti tofauti beautiful. Hizi kubu ndogo ndogo nilikuwa nauza 4,000, lakini sasa nimepunguza ni 2,000. Hizi ndogo kazi ya mikono yangu. Alafu hizo kubwa initially nilikuwa nauza 6,000, lakini sasa nimepunguza. Hiyo the medium one is 2500. The big one nimepunguza, ilikuwa 6,000, sasa nauza 4,000 kwa sababu ya siku ya leo, Disability Day. Kama unataka kuuza, kununua ukuje, na kama uko na swali karibia. Asanteni.
Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. So unaona hiyo mimi singeweza. Tumpigie makofi Susan.
I have another ability that I would like to show you. I'm also talented in a different way. I do martial arts and I would like to show you something different that I do.
Haya, mjitayarishe. Huyu mbali na kukuwa msanii wa kutuchorea ramani, yeye pia anajulikana kama mchezo wa taekwondo. Kwa hivyo anaweza kuitumia hiyo nafasi iliyoko hapo kuwaonyesha. Haya, inaanzwa hivyo wa China wenyewe. Haya, huyo ni Nicholas wa hapa kwetu. Yes, ndio hiyo. Ehe, hapo ni kusema niko tayari kuja uone. Alafu yes. Ehe. Haya, mumpigie makofi. Yes. Mkono. Hawa ndio watu wanatakana kuchukuliwa kulinda wakubwa. Yes. Hey. Hey. Asanti, asanti Nicholas. Ehe. Kama ni mbali kidogo unasonga, unamwambia twende kaende. Yes. Haya. Alafu ehe. Kwa wale walio na shule, huyu ni mzuri sana kumpeleka huko afundishe wanafunzi. Yes. Naona mpaka cameraman anaona hii inaweza kuguzwa, imwage unga. Tuwapigie makofi. Asante. Yes. Haya. Haya. Asante. Karibu. Haya. Hiyo ni kazi Nicholas kijana yetu anayetufanyia, tumpigie makofi. Kwa wale wanaojua yeye ana lugha ya ishara tu ndio mtaelewana naye. Amesoma, amekamilisha masomo yake, na hiyo ndio kazi ya mikono yake. Na vile vile mbali na hiyo, anaweza kukupatia ile kitu inaitwa self defense, ama kuhakikisha kwamba amekulinda na hakuna mtu anakugusa.
Watu kama hawa tutapeleka majina yao kwa wakubwa, ni wazuri sana kwa mkono.
Sisi walemavu tunapitanga changa kubwa sana tena mbaya sana. Kitu ya kwanza, nikiwa namna hiyo sijiwezi. Mtu anatembea analia njaa. Je, mimi nitalia namna gani? Tuko na serikali. Sijawahi kuona serikali tukiambiwa walemavu wa Ivobuani, kujeni msaidiwe kwa njia hii. Hata unasikia kuna pesa ya corona. Sijawahi kuona hata ya corona siku moja. Kwani serikali inatupanga, inatupangia wapi? Kuwasaidia. Hatujui tutaelekea wapi. Tuko na mashida nyingi sana, hatuna maji, sina kwenda hospitali, mahali Ivobuani kwetu hakuna dispensary wala nini. Tukitaka kwenda tukikonjeka ni Mitaboni ama Kalanzoni. Kwani tuko Kenya gani? Hii hakuna wakubwa wanaotuangalia. Sijawahi kuona mtu anakuja kunisaidia upande wa Ivobuani. Hata sijawahi kuona mtu mkubwa anakuja kuangalia walemavu Ivobuani, hatujawahi kuona. Na hakuna kitu wanapananga na serikali, tunakaa ile ya kuinua jamii hatupati. Tunakaa namna hiyo, Mungu ndiye anatulinda. Kwa hiyo Mungu mpaka wakati gani?
Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Tunatumaini ile serikali unalilia ikiongozwa na Bwana ACC amesikia.
Mimi naitwa Philip Maina, nafanyia kazi hapa Joska. Mimi nilikaa miaka 10 kwa kitanda. Mwaka wa 11 nikasema sitashinda hapo. Nikaa natembea na ile wheelchair nimeacha pale. Nduthi ikija karibu na mimi naitazama. Naitazama. Naweza tembea na gari yangu iwe nduthi nitairekebisha na ifanye modification. Na ndio nilifanya mwishowe. Hii gari nilipelekea fundi nikamtolea kwa kichwa. Akaitega. Hata saa hii akirudia hataweza. Mungu akanipa hiyo hekima kutoka wakati nimelala. Nikaitengeneza siku 2. Siku ya mwisho nikapelekea fundi hiyo picha nikimtolea kwa kichwa. Aidhu, kwa nini? Sababu nilijisikia nina nguvu kwa mikono, nataka kufanya kazi kama watu wale wengine. Namuambia hivi, usichekelee mlemavu hata kidogo. Juu kuna wale wanachekelea mtu. Mtu hawezi jifanya. Mimi naamkaga saa 12 naacha mama. Mama anasaidia kuweka hii gari yangu juu, kama nina mizigo ananiwekea juu, ananiambia kwa heri mzee wangu, enda kazi. Ninaenda kwa roho mzuri hata nikinyeshewa. Tarajio yangu ni hii. Hii gari ninanyeshewa. Hata kukiwa na kunyesha, hata saa hii nikinyeshewa bado ningeitumia. Sina namna nyingine. Juu hii ndio inabeba wheelchair. Na ninafanya biashara. Zamani nilikuwa mwanabiashara. Nikaendelea na hiyo biashara, na mimi kwa biashara najua kuuza. I'm a good salesman. Ninakuuzia hata kitu baya na unanunua na kweli mzee ni kitu bora. Nimeajiri watu wawili wanashindaka kwangu kwa chama. Na wapatia 800 kila siku. Mtu ambaye ana mikono inafanya kazi, wale huku na watu watatoa huo ushuhuda hapa vile ninafanya. Napanda vitu, nauza pale kwa soko, mimi mwenyewe naajiri watu wanalisha kwao na mimi nalisha kwangu. Matarajio yangu ni hii. Nikipata usaidizi kidogo tu, mimi nitafanya mingi na nitaajiri hata wale watu wengi kuliko wale nimeajiri ambao wana miguu. Mungu awabariki. Yangu ni hiyo tu. Kama tunaweza kupata usaidizi, mimi nauliza usaidizi yangu, nataka ya kupewa, kama naweza kupewa gari, hata ile wheelchair yangu imeisha, mtajua. Lakini nitajitahidi nifanye kazi kwa ile nguvu Mungu ameshanipatia. I thank you.
Mimi ni wa kutoka Ivalini Umoja wa Sisi kama walemavu tumepitia changamoto mingi sana. Mtu kama mimi, hata nikielezea kama mimi ni mlemavu, hata nyinyi mkiniangalia wengine wanaweza sema mimi si mlemavu, lakini mimi ni mlemavu. Mimi ni mlemavu wa macho. Tunatengeneza viondo, tunatengeneza vikapu na hatuna uwezo wa kutafuta materials. Kwa hivyo tukipata materials, sisi tunataka kujiajiri sisi wenyewe. Juu sasa tukitegemea hii kupewa pewa hatuwezi. Tutapewa siku mbili tatu, kesho ni kama hatutapata. Kwa hivyo mkitusaidia tupate materials, tupate market, sisi tutapata kujiajiri. Tunapenda sana kujiajiri kuliko kuajiriwa. Asanteni sana.
Jua sana, wacha nimpeleke kwangu, kuna mahali kuna kivuli mahali hapo, na tukaenda mahali pale na tukaanza kufanya kazi yetu, na tukafanya Hiyo ya beads. Na tukiwa mahali pale watu wa Recovery Mission for Life wakatukuta mahali pale na wakatuletea chakula, wakatuletea manguo, na hapo tukasikia tuko na watu wanaweza kutukumbatia. Hapo hapo zile vitu tunashona ni kama hizi tulishona, hizi ndio tulianza nazo, na hizi chupa, hii chupa kama uko na ofisi yako ambayo inahusikana na mambo ya serikali, ukiweka tu kwa meza yako unakaa kama Mkenya kabisa. Mnaonaje? Na hapa kuna mati bado tunashona. Tukaendelea hivyo, ukikuja watu ambaye wanatusaidia na wako na maono. Alafu kuna ule mzee mwenye hao vijana anaitwa Martin, na yeye akakuja na idea ya kushona viatu, na tukaendelea tu hivi. Akatuambia hizi vitu tunataka kushona, hii tunatafuta manyoya ya kondoo, na tukitafuta manyoya ya kondoo tunaisokota, tunaisokota. Kuna kakitu inaitwa spinning wheel. Tukiweka manyoya hiyo inasokota na inatoa vitu kama hizi. Tukitoa vitu kama hizi na tunaosha hiyo manyoya vizuri na tunashona mati kama hizi. Hii ni sisi tumeshona na tukaendelea vizuri. Huyu ndiye mwalimu wetu anatufunza. Kuna mwingine na yeye sasa alikuja na hii idea akatuonyesha hii, na tunaendelea vizuri. Na hapo hapo kwa kikundi kuna wamama wanajua kutengeneza nywele, kuna wamama wanajua hata kutengeneza nguo. Kama huyu mama bado tena amekuja na ideas mingi sana. Kama hii kikoi unaweza sema tumenunua kwa duka, na kuna mashini ambaye ndio hatuna. Kuna hizo mashini hiyo ya kusokota, hii yenye tunasokota nayo, hii ni kukodesha, tunakodesha. Na hii nayo kuna ingine kubwa nayo inashona hii kitu, bado ni ya pesa mingi. Sisi ile tulikuwa tunafanya kwa sababu tuko na maono kubwa sana, tunataka kufungua hata kama ni mahali kama shule hivi, tufunze watu wengi kama walemavu wasijidharau sana, na wakuje tufanye hiyo kazi. Sisi kile imetulemea tu ni material. Tukipata material tunaweza fanya kazi hata nyinyi mshangae. Tunaweza andika hata wale watu hawana ulemavu. Kuko na wale wengine mahali pale, kuna wazee wengine hapa tu bado walikuja tukakuwa kitu kimoja, na tunaendelea tu hii mitaa. Wale wanatukubali tunawaleta, tunawafunza bure.
Thank you so much. Habari zenu? Tumefurahi kufika mahali hapa. Tumetoka Export Processing Zones Authority, EPZ. Wacha nipatie wenzangu nafasi waweze kuwasalimia.
Habari zenu, kwa majina naitwa Victor Taro, pia mimi ni mmoja wa EPZA na nimefurahia kuona nyinyi.
Habari zenu nyote. Mimi naitwa Peter Andara, nafanya kazi na EPZ Authority hapo Athi River, na tumekuja ili tushirikiane na nyinyi katika hii siku ya walemavu.
Tuko na wengine wawili, sijui wameenda wapi. Mimi kwa jina naitwa Miriam Mutuma. Tumejuana na mchungaji Collins siku mbili tatu. Yeye ndiye alitutafuta na akatupata na tukamwahidi ya kwamba tutakuja. So leo tumekuja ndio tujuane na nyinyi. Hii ni mwanzo. Tutakuwa tunakuja, tutashirikiana na yeye tuone vile tutaweza kusaidia. Tunaweza kosa kufanya mengi, lakini hiyo kidogo naamini mchungaji mtashukuru. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Mungu awabariki.
Shirika la EPZ, Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Kwa hivyo tunaamini ya kwamba shirika letu la EPZ watafanya jambo kwa sababu wameona hapa tunahitaji na hapa tunawategemea sana, na hapa tunasema kama wamekubali kukuja leo kushirikiana pamoja nasi, wasichoke. Karibuni Brookshire, tuwapigie makofi wanapokuja. Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Miss Sophie.
Nafunza katika shule ya Brookshire. Niko na wenzangu hapa, Miss Lucy, Miss Sylvia na mwingine pale Miss Maureen. Na tumefurahi kuwaona leo umejitokeza kwa wingi. Hiyo inaonyesha kuwa walemavu wako na nguvu na tunaweza. Mkishikana hivyo tutafika mahali ambapo tunataka, sivyo? Na tuko pamoja na nyinyi, tunafungua special unit shule ya walemavu next year katika shule yetu ya Brookshire, na nyinyi wote mmealikwa huko, mtutembelee, tuwafunze, tuone potential zenyu na Mungu atabariki. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Siku ya leo ni furaha kwetu. Tunarudisha tu shukurani kwa Mchungaji Collins Wasike kupanga mipango kama hii. Sisi kama shule tunasema tutasimama pamoja na mimi na nyinyi, na ndiposa tumeonelea hata watoto wetu tuwalete ili wanapoendelea kuishi kwa jamii wajue ya kwamba kuna watu ambao wanaishi na ulemavu, na hao watu wa ulemavu ni watu wa muhimu kwa jamii. Lazima waendelee kukua wakijua ni vizuri wasaidie watu walemavu katika jamii. Asanteni sana. Kama shule tutaendelea kusimama pamoja nanyi. Ni mwanzo tu. Sisi shule yetu iko hapa Joska. Whenever kutakuwa na such a event tutakuwa pamoja nanyi. Asanteni sana.
Asante. Nitawaita shirika la Daystar University kama tupo nao hapa karibu. Hawa ni wasomi, muwapigie makofi ile ya nyayo. Moja, mbili, tatu. Hiyo ndo tofauti ya wasomi. Karibu.
God is good. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana kwa kujumuika siku ya leo, ndio tukue pamoja. Pastor Wasike ni rafiki sana wa Daystar Recovery Missions na Daystar University wameamua wafanye kazi pamoja, na siku ya leo tukaona tukue pamoja ndio tu celebrate walemavu. Lakini sana sana nataka pia niwaambie kwa nini Daystar iko hapa kwa ulemavu, kwa kucelebrate hii siku. Niwaambie kwa Afrika yote except for South Africa, sijui jina ya except ni gani kwa Kiswahili, isipokuwa South Africa hakuna pahali kunasomwa juu ya walemavu, na ndio imefika kuwa watu wanasikia hawajulikani, watu wanasikia mambo yao hayajulikani, watu hata wale wataalamu hawajui mambo ya walemavu, na kuna kuwa hata tukifanya disability mainstreaming pia hatuna njia, tunafanya mambo ya kujaribu jaribu, hatuna accuracy ya vile tutafanya hiyo maneno. Kwa hivyo Daystar imeanza Institute of Disability Studies, na mimi ndio director and coordinator wake yake of it. Na ni nini tutakuwa tunafanya? Ya kwanza ni kusomesha juu ya disability. Na kwa nini isomwe? Inatakikana isomwe sababu tunataka engineer akidesign nyumba amefikiria yule haoni, amefikiria yule hatembei, amefikiria yule hafikirii vizuri, ndio kila mtu anakuwa amejumuika. Tunataka kama ni daktari anajua kuna watu hawawezi tembea, kuna watu hawawezi jiogeresha, who cannot speak for themselves. Kuna watu all types of people, all types of disabilities wenye wanataka daktari akuwe aware of them. Tunataka kama ni education, nimesikia Brookshine hapa and I'm a parent of Brookshine. And sasa tumetoka hiyo mambo ya special unit. Hatutaki watu wako na ulemavu wanasoma peke yao. Tunataka wanasoma na wengine, wakisoma na wengine wanasomeshana.
Sababu hakuna society ya watu wa disability na watu hawana disability. Watu wakae pamoja. Na ndio nikafurahi sana saa ile nilifika hapa nikaona kuna watu wako na ulemavu na wengine hawana, sababu tunaishi pamoja, na walemavu ni sisi na walemavu ni wetu na walemavu tuko pamoja. Na pia ulemavu ni spectrum, na sijui pia niseme hiyo na Kiswahili aje. Kuna yule anaona kidogo tu, unaona mimi niko na macho nne, inaendelea inafika hakuna kuona. So ulemavu inatoka kidogo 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 mpaka inafika mingi. So hakuna mtu anaweza sema hana kaulemavu hata kadogo, ni ukweli. So hatuwezi shida tukiweka laini ni hivi na hivi. So watoto wanasomeshwa pamoja. So Daystar University inaleta mpangilio ya inclusive education. Walimu wafundishe watu pamoja, wafundishwe kufanya hivyo, ndio tupate dunia moja. Dunia ni inclusive na dunia inajua equity ni nini. Ndio tukisema Vision Constitution 2010, tukisema Vision 2030, sisi wote tunafika hapo. Si kutofautisha, kudiscriminate, sababu si kupenda, sababu hatujui, hata hatujui language ya disability. So that is what Daystar is embarking to do. So tuko na mambo ya tano ya about ya walemavu ile tunataka kukua tunahimizia kabisa, education and training, community outreach, na ndio sababu tuko hapa, tukajileta na tukaleta ile kitu tumeleta, ndio kuonesha tunatembea pamoja. Kuna community outreach, kuna assessment na intervention, na kuna entrepreneurship programs. Hiyo ndio nataka nihimize kabisa. Nimeona ile mambo mazuri sana watu wako na ulemavu wanafanya. And I was seated next to my friend here and I'm saying, look at how beautiful it is. Wakiwezeshwa tu mambo ya marketing na naona wako na hiyo ujuzi, wataenda very far. Mwingine aoneshwe akiuza kitu yake ataweka aje hiyo pesa. Hiyo entrepreneurship tutaenda tukiomba ma organizations watu support, ndio twende grassroots pamoja na Recovery Missions kufundisha watu kufanya biashara. Wako na idea kidogo, lakini hawezi jiendelesha sana. So wakipata hiyo masomo na ile lugha wataelewa, wataweza kwenda mbali. Na we did the first program, tukakuwa sponsored na US Embassy, na we taught 100 people across the country with entrepreneurship, hiyo ufanyi wa biashara. Nasoma Kiswahili, nitaenda kuijua kabisa. Na wakawa wamefanya business pitch, wakawa wameshindana, na wengine wakakuwa mentors na wakaanza biashara zao kidogo mpaka zinakuwa kubwa. So usijidharau kama uko na ulemavu, jiamini, ungana na wengine wako na ulemavu, mjue mko wa maana. Be empowered, be proud of who you are, fight for your rights. Ndio mpaka serikali na sisi wengine wawasikie, wajue muko, hamtaki kukuwa discriminated, mnataka kukuwa included na kujulikana mko equal with everyone. Pia kukosa kuangalia ulemavu, mguu, macho, kila mtu atumie ile uwezo imebaki, ile uwezo iko itumike, na wote watoto walio na ulemavu waende shule. Niliona kwa runinga mzazi akisema amepeleka mtoto shule, akaambiwa huku tunataka wale wanatembea. Nikakasirika sana, nikashindwa. Kuna watu wengine wanakasirika kama mimi. All children are entitled to education according to Article 54. Hakuna shule unafaa kuambiwa mtoto hawezi kwenda. Hiyo inafaa kufungwa kama jana. Hiyo inasema mtoto hawezi ingia, inafaa ifungwe kama jana.
Based on the reason hatembei. Yet hiyo shule pia ndio iko na ujuzi ya kujua which organization can give adaptations for this child. Hatutaki hiyo maneno. So nawaomba nyinyi wote mlio na ujuzi ya aina fulani na ingine, mlio na nguvu ya kujua maofisi, you fight, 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 fight for inclusivity and equity of persons with disability. Karibuni Daystar, tunawapenda, tunauliza mare organization zote zinaweza ungana na sisi ndio to win hii battle ya inclusivity and equity for persons with disability, waungane na sisi. Nashukuru nyinyi wote, mkuwe na siku njema. Happy UN Day celebrations. Tunawapenda, tunauliza tutembee pamoja, mambo itakuwa sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sorry, I just wanted to say one thing which I've almost forgotten. 1 Corinthians chapter 3:3. Na inasema hivi, only three things are important. Vitu tatu tu, haijalishi kama wewe ni wa ulemavu ama huna ulemavu, three things matter. Imani, that is faith. Kuamini Mungu yule alituumba na ile anatuwezesha kila siku kuwa vile tuko na kuwa even better ni number one. Number two, tumaini, hope. If you are living, we uko na uhai, hope, never lose hope. Na uanze na imani. Na ya tatu, upendo. Sisi tuko na nguvu, sisi tuko na hiyo disability. Tukipendana, everything is possible. Tumsifu Yesu Kristo.
Wa huu mkutano ambao umeujalia mkutano huu uweze kufanikiwa. Tashukuru sana Daystar Institute of Disability Studies, Dr. Scholastica, kukua hapa na hata kukubali kukuja hapa ni heshima kubwa sana. Na kutoka mwaka ujao tutakuwa tunafanya na Daystar Institute of Disability Studies kazi kama hii. Tuko na mpango wa kusaidia watu ambao wako na ulemavu angalau waweze kupata vifaa za kazi, waweze kupata mambo ya chakula, waweze kupata mambo ya manguo, waweze kupata pia mambo na masomo na misaada mingine ambayo inawafaa. Kwa hivyo tupigie Deeds makofi kwa sababu ya hiyo nafasi. Asante sana Madam Scholastica pamoja na Daystar University. So kufikia sisi Recovery na Daystar University tutawafikia vizuri sana. Niko na listi ya watu wote ambao ni walemavu wa Muthwani wote ambao tutakuwa tunawapatia chakula na mavazi. Tayari niko na kampuni ambayo itakuwa inanipatia nguo za milioni 2 kila mwaka na ni nguo mpya. Leo nimeleta nguo 500 hapa ambazo ni za wanaume na ni mpya, zile za export. Situpigie hiyo kampuni makofi ya Sunflag. Sunflag ni kampuni ambayo inatengeneza nguo za kwenda ng'ambo na kila mwaka watakuwa wananipatia nguo za milioni 2. This year wamenipatia nguo za milioni 2 ambazo nitapeana kwa kaunti kama tano, maana tunafanya kazi kwa kaunti tano, sawa sawa. Na sherehe hii pia kuileta hapa tumeipigania sisi kama wana Recovery, angalau tuweze kuleta sherehe hii hapa ili watu wa mashinani ambao hawafikiwi waweze kufikiwa, si ni sawa? Nashukuru sana pia EPZA, EPZ Export Processing Zones Authority ndio walikuwa waajiri wangu wa kwanza nilipokuwa kijana mdogo sana, nikafanya nao kazi miaka 11 nikaretire ili niweze kumtumikia Mungu, na sasa Mungu amenipa ofisi nyingine ya kutumikia Recovery Mission for Life kama Executive Director.
Nachukua fursa hii pia kushukuru Pwani Oil. Pwani Oil walituletea mafuta yao ya kupika, tumeletewa pia sabuni. Nashukuru pia Brava wametupatia vinywaji pale, tuko nazo pale. Na nashukuru pia EPZ kwa sababu ya kutupatia hii cheki kwa kufaa siku ya leo kwa watu kama sisi hapa. Situwapigie EPZ makofi kwa ajili ya kuitika kuwa hapa, maana hilo ni shirika la serikali. Tuko na mpango kutoka mwaka ujao sisi kama Recovery Mission tukishikana na Signs Television. Signs Television ambao inashika habari hizi leo ni television ambayo inafanya kazi ya mambo ya watu walemavu. Kwa hivyo popote pale mambo ya walemavu inahusika dunia mzima, itafika dunia mzima kwa sababu ni television ambayo inaonwa na mashirika ya watu walemavu. Kwa hivyo nimewaletea television ama runinga ambayo inashughulika na watu walemavu yenyewe hapo hapo, na mahitaji yenu yamefika. Kwa hivyo sisi kama Recovery Mission for Life tunafanya kazi moja kwa moja na Signs Television. Tunafanya kazi moja kwa moja na Signs Television, na tutakuwa na programs ambazo tutakuwa nazo kwenye Signs Television tukiwa na Dr. Scholastica. Atakuwa anawaletea program ya kufundisha kuhusu kila aina ya ulemavu. Sawa sawa. Tumpigie makofi. Tutakuwa na yeye kwa hiyo program tukileta under Recovery Mission for Life. Atakuwa anakufundisha kuhusu kila aina ya ulemavu na jinsi unaweza kukaa na huyo mlemavu, na pia jinsi ya kuelimisha walemavu kujisaidia na kujimudu kimaisha. Sawa sawa. Na pamoja na hiyo atakuwa anatusaidia pia kutusaidia kutafuta misaada ambayo itakufikia wewe kama mlemavu. Tunataka kutoka viwango tu vya kupatia watu chakula. Tunataka kuonesha jinsi ya kufanya nini? Kuvua samaki. Mimi kwetu tunavua samaki. Kwa hivyo tutakuwa tunashughulikia pia kutafuta vifaa za kazi. Sawa sawa. Tutakuwa tunatafutia vifaa za kufanya kazi wale ambao wanajua kushona, kushuka, kila aina ya taaluma. Na ndio maana theme ya leo inaongea kuhusu innovation, hali ya kujikuza. Recovery Mission for Life pia tumekuwa na idara ya kupatia watu chakula katika Mudhwani. Tumepeleka pia hivyo Mwani, mavazi, manguo, chakula kule Kimongo na kokote kule pale. Na tutaendelea kutoka mwaka ujao, mambo yatakuwa imeshika chini sasa vizuri, na najua kwamba tunaenda mbali. Jambo lingine ni kwamba tuko na Uhai Festivals. Sema Uhai. Uhai Festivals. Nimewaleta hapa siku ya leo ili niwaambie haya mambo mjue, ili tutakapoanza kufanya kazi mjue ni nini mnafanya. Si ni sawa? Uhai Festival ni inakuwa sponsored na Signs Television kwa ajili ya kukuza talanta ama talent ama vipawa za watu walemavu. Tarehe 17 tutakuwa kule Kise, Kasarani. Kutakuwa na michezo ya kitaifa ya watu walemavu, yule ambaye anajua kuimba, yule ambaye anajua mbio, wale ambao wanajua kukimbia mbio na wheelchairs, kila aina ya michezo na kila aina ya talanta. Sawa sawa. Kwa hivyo next year tutawahusisha katika hiyo michezo Machakos County, Busia County na kaunti zote. Sawa sawa. Na kule mtakuwa mnapelekwa, mtu anakula vizuri, analala vizuri, wanapata nafasi ya kuingiana na watu wengine walemavu, wanaona kumbe ulemavu haujanizuia kuendelea. Si ni sawa? Kwa hivyo tuko na Uhai Festivals ambao imekuwa ikiendelea, na nimerequest Signs TV tuhusishe Machakos County kwa watu ambao pia ni walemavu tuweze kuwafikia chini mashinani. Jambo lingine, tuko na sinema ambayo tunaicheza ambayo itakuwa inaongelelea kuhusu haki za walemavu. Ile tumefanya hapa tu inaitwa theater. So hiyo ni sinema ambayo inaenda kuchezwa kwenye Signs Television, na baadaye tutakuja kuibadilisha iongee katika lugha zote, ndiposa ielimishe kila mtu kwa lugha yake aweze kuelewa.
Sawa sawa.